Ngoja nikuletee hii nyumba. Hii nyumba iko Mbagala Maji Matitu hapa. Kutoka barabarani kama mita kadhaa tu, ifika hata kilomita 1 ifiki. Hii nyumba ya vyumba vinne. Hiyo nyumba ya vyumba vinne, sitting room, ina dining room. Nyumba ina kisima cha maji kabisa. Sasa ngoja nikuzungushie zote, ile nafasi yote. Nikitoka zangu niingie kwa ndani kidogo. Kama tunavyoiona nyumba hii hapo. Hebu ngoja kuzunguka hiyo. Hii nyumba ina vyumba vinne, sitting room, dining room, store. Nyumba ina kisima cha maji. Imekamilika kiwastani mpaka kama tunavyoiona. Hii hapa hii. Nyumba hii hapa. Na tenki hapo juu, tenki lake ili hapo juu. Tenki square mita lita 2000 lita. Ngoja ndio ndani kidogo. Ndani sasa. Ndani ndio humo. Humo ndio ndani ya nyumba hii hapa. Nyumba hii hapa, bonge la jumba, jumba kubwa tu. Hii dining room yake kama kawaida. Hii dining room yake hii hapa. Nyumba hii hapa. Hii hapa. Ngoja nikupeke jikoni. Hapa ndo jikoni. Hapa ndo jikoni, hii hapo store yake. Hapo ndo jikoni. Nakuja hapa. Hiki ni chumba cha kwanza. Chumba cha kulala cha kwanza hiki kama tunavyokiona. Chumba cha kwanza. Chumba cha kwanza. Hiki hapa. Hii public toilet. Hii public toilet kama tunavyoiona hii hapo. Halafu hii mashine ya hiki hapa ni chumba cha pili kama tunavyokiona, chumba cha pili. Hii nyumba inapatikana Mbagala Charambe maarufu Maji Matitu. Ukiteremka tu hapa unatembea tu kwa mguu kuja katika hii nyumba. Haipo mbali na barabara ya lami. Haina umbali na barabara ya lami. Wewe tu chaguo lako. Ukitaka kupanda bodaboda unapanda, usema hii ni master. Hii ni master. Haya. Hiyo ni chumba ya tatu. Chumba ya nne hii. Tena hii ndio kubwa zaidi. Hii ni chumba ya nne. Hii chumba ya nne, hii ndio choo yake, chumba choo cha kukaa. Maji haya hapa yanatoka.